Hello, ebana mambo vipi mwana universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea taarifa kutoka kwenye video hii. Huyu anayeonekana ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini anavyozungumza anazungumza sana kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa imagine hapo kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Yeye anazidi kumpa sifa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu ambaye mpaka sasa yupo gerezani. Amesema kwamba anampa sifa sana Tundu Lissu na anampenda kutokana na muonekano wake pamoja na mitazamo yake ya kisiasa, na anadai kuwa Lissu akiwa nje anaweza kawa changamoto kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi na kujirekebisha kwa mambo ambayo yanaenda kinyume na sheria za nchi. Yeye kama yeye binafsi ameeleza kuwa anampenda sana Mheshimiwa Lissu kutokana na misimamo yake ya kisiasa na katika kulisaidia taifa la Tanzania. Kwa hiyo hii clip nimekuletea uweze kumsikiliza sasa. Mimi sina mengi ya kuzungumza, nitazungumza tu kidogo kwa ajili ya utambulisho kabla sijakuruhusu kumsikiliza huyu kada wa Chama cha Mapinduzi kutokana na kila ambacho alikizungumza. Lakini nikuombe, tuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Naomba tuwe na comment ambazo zinakuwa na nidhamu tu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatoa comment za matusi na nini na nini. Najua watu wengi wa Tanzania sasa hivi ukiposti kitu ambacho kinaonesha kulalia upande wa chama tawala, yani Chama cha Mapinduzi, comment zao zimekuwa ni mbovu sana. Hamna comment ambayo imekuwa ikijenga, kwa wao ni matusi tu. Kwa hiyo nikuombe sasa, unapokuwa unatoa comment usikilize video. Ukiona video hujaipenda ni bora upite tu kama upo. Lakini ukiona pia umeipenda unaweza ukaweka comment yako ukaandika kitu kizuri ambacho pia kinawapa moyo wale wanaotazama kuliko kuandika matusi kwa clip ambayo hujaipenda. Kwa hiyo ikitokea hii clip hujaipenda, basi ni kuombe tu kwa moyo mzuri kabisa usiandike matusi wala usitukane. Tunaangalia community guideline. YouTube sasa hivi wamekuja na sheria kali sana kwa comment zenye matusi zinafungiwa mapema sana, zikaenda na zinaweza zikapelekea banning ya hii account, yaani ku be terminated. Kwa nikuombe nikuachie hii clip uweze kusikiliza. Asante sana.
Kwa nini namtaka Lissu? Moja, namtaka Lissu kwa sababu ya demokrasia ya nchi hii. Lissu ni mzalendo, ni mkweli, ana akili nzuri. Natamani siku moja Lissu hata angekuwa kwenye serikali kwa sababu angetoa mchango mkubwa sana. Tukiacha uvyama wake, lakini ni mtu mwenye weledi, mwenye uwezo ambao ni wachache sana watu wenye uwezo kama Lissu. Sasa ile hazina alionayo kukaa nje ya serikali kwangu mimi naona ni wasted of time. Lakini la pili, Lissu akishinda atafanya CCM tujishughulishe, tusilale. Atachokonoa, atawafanya mawaziri wasilale, na mawaziri wasipolala tutafanya kazi. Mbowe akishinda hana mvuto, amepoteza nuru, hana hoja, hana trust kwenye public. Kwa hiyo chama kitakuwa hakina maana. Kwa hiyo tunataka mtu, mimi maoni yangu ningepata tupate mtu ambaye atatushughulisha ili na sisi CCM tusigombane sisi kwa sisi, tumpate adui akijenga hoja na sisi tujenge hoja.
Wakati wa mapambano ya kupambana na hayo ambayo umeita ni uhuni ambao ulikuwepo Chadema, wenzio kama kina Heche pamoja na Godbless Lema wanaendeleza mapambano yao, lakini wakiwa bado wapo ndani ya Chama cha Demokrasia na Chadema. Wewe kilichokupeleka CCM kilikuwa ni nini?
Hawa jamaa Lissu, Heche, by then na Wenje tulikuwa naye, baadaye Wenje akala kona. Heche, Lema na Tundu Lissu pamoja na Lissu. I mean, Heche, Lema na Tundu Lissu. Haya wanayoyafanya leo haya. Hii hali mpaka anajitokeza kugombea, Lema anatoka hadharani, Heche anatoka hadharani. Haya mambo mimi niliwaambia toka mwezi wa kwanza. Niliwaambia mwenyekiti anatufuru. Mwenyekiti yeye anatuma watu wanatufanyia figisu kwenye mambo yetu ya kisiasa. Yeye amekaa pembeni, akitoka hadharani anajifanya mtu mwema sana, anajifanya ana hekima, mara anachangisha michango kanisani huko aonekane kama mtu wa maana sana. Akitoka nje anatufanyia vitu vibaya. All of us we knew, kama mmemsikiza Lema vijana, tutoke hadharani. Wenzangu wakasema tukitoka hadharani tutakipasua chama. Nikasema okay, kama nyewe mnaona kupasua chama na anachokifanya ni kizuri, Haya, lakini leo wanakiri kwamba mimi I was ahead of time, kwamba mimi niliona mbele zaidi, kwa sababu wanakifanya kile kile ambacho mimi nilikuwa nimewashauri.
Kada wa Chama cha Mapinduzi, bila shaka umemsikiliza alichokizungumza hapo. Nimekuletea hii clip ili tuweze kushare wote kwa pamoja, ili tuweze kuambizana sasa. Kwa hiyo wewe ni kipi ambacho unakiona sasa katika hii clip, umeelewa nini? Ili kama utakuwa kuna vitu utakuwa umevielewa, basi nitakuomba tukutane kwenye comment hapo, andika kitu ambacho unakiona kutokana na hii clip uliyoiona. Lakini pia kama una habari nyingine wewe ambayo unajua kuhusiana na mambo haya ya kisiasa, tunaomba tuwasiliane uweze kututumia hiyo habari tuweze kutembea nayo vizuri. Lakini pia kwa wale wa matangazo unaweza ukatutafuta, namba zetu za simu zipo hapo, unaweza ukatutafuta tukawasiliana vizuri, tutakutangazia biashara yako. Tuna platform nyingi sana, tupo kwa Masala TV, Tupatane TV, Naga Media pamoja na Mzawa Media. Kwa hiyo kama utatuletea habari yako tukaitangaza au biashara, tutaitangaza katika platform zote tofauti tofauti. Kwa sisi video tutaitengeneza vizuri, hata kama utatuletea picha tu. Kikubwa tuambie unachotaka tukutangazie ni nini. Lakini kwa wengine hawa ambao wanapatikana mikoani tutawasiliana tu kwenye simu, lakini kwa wale ambao wanapatikana katika jiji la Mwanza, basi hao tutafutane tu kwa simu, tutafika hapo popote ulipo, tutaweza kufanya hiyo kazi. Mpenzi mfuatiliaji wa Mzawa Media, Tupatane TV, Naga Media pamoja na Masala TV, naomba nikushukuru sana kwa kuwa na mimi muda huu, lakini pia naomba nikushukuru kwa kusubscribe katika channel yetu ya Mzawa Media, Laga Media, Masala TV pamoja na Tupatane TV. Asante sana, naomba nikutakie weekend njema.